Wana na binti za Mungu, hamjambo. Ni matumaini yangu ya kwamba mnaendelea vizuri na shughuli zenu za kila siku. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, kwa jinsi ambavyo tumeendelea kuwa pamoja mkionyesha reactions katika masomo mbalimbali yale ambayo tumekuwa tukijifunza. Lakini kwa namna ya pekee nichukue nafasi hii kumshukuru rafiki yangu mpya, ni mwinjilisti huyu anaitwa Mwinjilisti Mwambi kutokea kule Qatar. Tunajifunza maandiko matakatifu. Mungu wa mbinguni akubariki sana mwinjilisti, popote pale ulipo. Pamoja na hayo, nipende kuwakaribisha tena katika siku maalum ya leo ambapo tunaenda kuwa na somo jingine zuri, na somo la leo limejaa matumaini, somo la leo limejaa nuru, na mada ni mada ya kututia nguvu. Leo tutaenda kujadili na kujifunza juu ya habari ya marejeo ya pili ya Yesu hapa duniani. Ninatambua ya kwamba sio mada ambayo imejadiliwa sana, like inaonekana kama ni ya kawaida au ni kitu ambacho basi tu ni kipo lazima kitokee, lakini muhimu tukaangalia kwa undani haya marejeo jinsi yatakavyokuwa, na ni kwamba maandalizi gani ambayo tunapaswa kuyafanya kama Wakristo, na ni aina gani ya ujumbe ambao Wakristo tunao kwa ulimwengu ambao bado haujampokea Yesu huyu anayerudi mara ya pili kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kabla hatujaanza, tunaweza tukaomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunashukuru na kusema asante kwa ajili ya nafasi hii tena. Umetupatia neema kwamba tuweze kuyafunua maandiko yako matakatifu. Tunakiri hali yetu ya kutostahili. Mungu wa mbinguni, ni malaika wako watakatifu wasio na waa ambao walipaswa kutufundisha, lakini umeliweka neno hili katika miili ya watoto wako dhaifu. Ninakusihi utujaze kwa Roho wako Mtakatifu. Mimi mnenaji, uniongoze nikanene yanayotoka mbinguni. Lakini pia ninamwombea msikilizaji, ninakuomba kwamba neno hili likamguse, likampe tumaini pale ambapo anahisi kukata tamaa, likamtie nguvu za kusonga mbele, kwa sababu kama tunavyoenda kujifunza ni kweli unarudi. Basi ninakusihi utuongoze tangu mianzo hii mpaka pale tutakapokuwa tunafikia tamati, kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina. Kabla hatujaenda kuangalia marejeo ya pili, kuna vitu kadhaa ambavyo tunaweza tukajifunza. Kitu cha kwanza cha muhimu ni kuzingatia na kufahamu ya kwamba Yesu alikuja duniani mara ya kwanza katika mwili na alikuja kwa ajili ya kufanya mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuweza kuidhihirisha tabia ya Baba kwa ulimwengu, na jambo la pili ilikuwa ni kwamba aweze kutoa tena nafasi ya wokovu kwa jamii ya wanadamu iliyopotea. Utaniuliza kwa nini nasema hivi? Moja ni kwamba alikuja kwa ajili ya kumwakilisha Baba ulimwenguni katika namna ambayo ni sahihi. Tumejifunza habari ya shetani na tumejifunza kwamba mara zote amekuwa akichafua ile sura au ile muonekano wa Mungu duniani. Wanadamu walimchora Mungu kama Mungu katili, Mungu anayeadhibu, Mungu mwenye hasira, Mungu ambaye anatafuta mwanadamu akosee ili aweze kumwadhibu, tofauti kabisa na tabia ya upendo au asili ya upendo ambayo ipo nayo Mungu. Kwa alikuja ili aweze kumdhihirisha Baba katika huu ulimwengu. Na ndio maana hata unaposoma baadhi ya aya za maandiko, kwa mfano unaposoma kitabu cha Yohana sura ya 17, sura hii inaitwa ombi la kikuhani, ni ombi maalum ambalo lilifanya Yesu. Kwenye aya ya 5 anasema kwamba na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Ukisoma aya ya 24 ya hii sura anaongelea jambo hili hili ya kwamba Baba, unitukuze kwa ule utukufu niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Ukiangalia anavyoanza sura ya 17 anasema jina lako nimeudhihirishia ulimwengu. Ni muhimu sana kuzingatia kwamba Yesu alikuwepo kabla ya huu ulimwengu kuwapo. Wengi wamekuwa wakimchukulia Yesu kama ni mwanaume tu fulani wa Kiyahudi, mtu fulani mashuhuri aliyeibuka katika nyakati zile na kufanya mambo mema na mambo makuu, na kwamba alipoondoka basi aliacha taasisi ambayo baadaye ilikuja kujulikana kama Wakristo. Lakini mianzo halisi ya Yesu sio hapa tu duniani. Yesu alikuwepo kwa miaka mamia before, kabla hata ya ulimwengu kuwako. Ni muda mrefu sana, hata nikisema milioni ya miaka haitoshi. Alikuwepo pamoja na Mungu kabla ya ulimwengu kuwako. Unaposoma kitabu cha Wafilipi sura ya 2 aya ya 6, Mtume Paulo analiweka hili kwa upana zaidi. Anasema kwamba alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwamba ni kitu cha kufungamana nacho. Yaani alikuwa sawa na Mungu. Na hapa tunamzungumzia Yesu kabla hajaja ulimwenguni katika umbo la mwanadamu kwa ajili ya kufanya ukombozi. Lakini pia tunaposoma Yohana 14 sura ya 6 mpaka ya 9, Unaona mazungumzo kati ya Yesu pamoja na wanafunzi wake. Unapoanza ile aya ya 6 kwenye hii Ufunuo sura ya 14, neno la Mungu linasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Anapofikia hapa, yuko mwanafunzi mmoja anaitwa Filipo, anasema Yesu, mwalimu, utuoneshe Baba tu imetutosha. Akisema kwamba utuoneshe Baba basi sisi tutaridhika. Lakini angalia majibu ya Yesu. Aya ya 9, Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nawe siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Yesu anaongea maneno mazito ambayo yana maana kubwa sana, kwamba aliyeniona mimi amemuona Baba. Mahali fulani akiongea na Wayahudi alisema kwamba mimi na Baba tu umoja. Akarudia tena akasema Ibrahimu asijakuwako mimi niko. Na ukiangalia hii kauli ya mimi niko iliwahi zungumzwa zamani kwenye Agano la Kale kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 14. Wakati huyu Mungu anaongea na Musa kupitia kile kichaka, anasema nenda kawaambie wana wa Israeli waliopo Misri, mimi niko ambaye niko. Aya hiyo hiyo Yesu anakuja kuirudia anapozungumza na Wayahudi sura ya 8 ya kitabu cha Yohana, anasema Ibrahimu asija kuwako mimi niko, akijiweka katika ile nafasi ya kuwa sawa na Mungu. Kwa hiyo hatumchukulii Yesu kama mtu tu mashuhuri wa historia ambaye alikuja akazaliwa hapa duniani. Hapana, tutamwangalia Yesu katika hali yake ya awali ile ya kuwa sawa na Mungu, ya kuwepo miaka mingi au wakati mrefu kabla hata ya dunia kuwako. Lakini kama tulivyotangulia kusema ni kwamba alikuja ili amdhihirishe Baba kwa ulimwengu. Pili, alikuja ili kutoa nafasi ya ukombozi. Tunafahamu ya kwamba baada ya wanadamu kuanguka katika dhambi, basi mshahara wa dhambi ni mauti, tulistahili mauti, lakini yeye anakuja ili yule atakayempokea awe na uzima wa milele. Na ndio maana anakuja tena anatoa mwaliko ambao wengi tumeuzoea sana, Mathayo sura ya 11 aya ya 28 na aya ya 29. Ni mwaliko maalum ambao unatoa summary ya kile ambacho Yesu alikuja kufanya. Mathayo sura ya 11 aya 28 na 29 anasema hivi: njoni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29 anasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anatoa wito, mambo mawili makubwa ambayo Yesu alikuja kuyafanya. Lakini jambo la pili la kujifunza katika somo la leo ni kwamba Yesu alitoa ahadi ya kwamba atarudi tena kwa ajili ya kukamilisha kazi kubwa ya ukombozi. Tunafahamu ya kwamba kazi ya ukombozi ambayo Yesu alikuja kuifanya ulikuwa ni mchakato, na maisha yake hapa duniani na kifo chake pale msalabani havikukamilisha kwa 100% hii kazi. Alienda mbinguni, lakini baadaye atarudi tena kwa ajili ya kuwachukua watoto wake ili aweze kuishi nao katika ile mbingu mpya na nchi mpya. Na hapa ndipo kazi ya ukombozi itakuwa imekamilika. Na unajua, wakilifahamu hili, wanafunzi waaminifu wa Yesu tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya wamekuwa wakilitazamia hili tumaini la kwamba siku moja watakuja waishi na Bwana wao katika ulimwengu ambao utakuwa hauna dhambi. Angalia kile kinachosemwa katika Injili ya Yohana sura ya 14, tutasoma aya ya kwanza mpaka aya ya 3. Yohana Injili 14 1 hadi 3. Neno la Mungu linasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. 2, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Na hapa ni vyema tukazingatia, kama kuna jambo lolote ambalo Mungu anahitaji lifanyiwe mabadiliko, anatoa taarifa. Yesu anaposema kwamba kama sivyo ningaliwaambia, ni sawa tu na kile ambacho neno la Mungu alikisema zamani kupitia nabii Amosi, kama nakumbuka vizuri, ya kwamba Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Ni Amosi 5:23 kama ninakumbuka vizuri. Kwa jambo lolote ambalo linatokea, Mungu huwa anatoa taarifa, huwa anatoa maagizo na maelekezo kwamba ninahitaji jambo hili lifanyike kwa namna hii. Kwa hiyo ni hatari kwa sisi wanadamu kufanya jambo lolote kinyume na maagizo ya Mungu. Hapa anasema kwamba kama kungekuwa hakuna mahali ningewaambia, lakini nawaambia kwamba ninaenda kuandalia mahali. Anamalizia aya ya 3 kwamba basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Haleluya! Nikienda nikishaandaa mahali, nitarudi tena niwakaribishe nyumbani, ili pale nilipo na ninyi muweze kuwepo. Na unajua anaongea haya haya tena kwenye sura ya 12 aya ya 26 Yohana hii Injili, ila hiyo utaisoma kwa wakati wako. Kwa hiyo anasema kwamba anaenda kuandaa mahali na atarudi, lakini tumaini hili ya kwamba kutakuwa kuna mbingu mpya na nchi mpya halikuwa tu kwa wale mitume wa Agano Jipya. Tangu wazee wa imani wa Agano la Kale waliliona hili tumaini na wakafa, japo hawakupokea ahadi, lakini walikufa katika tumaini. Angalia kile ambacho neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11, na hapa tutasoma aya ya 13 na ile aya ya 16. Tujifunze habari za wazee wa imani. 13 anasema hivi: hawa wote wakafa katika imani, wale wazee wasijazipokea zile ahadi, bali waliziona kwa mbali na kuzishangilia. Unakumbuka mahali fulani Yesu aliwaambia wale wazee wa Kiyahudi, wale Mafarisayo waliokuwa wanapotosha watu, akiwaambia kwamba Ibrahimu alifurahi alivyoiona siku yangu, naye akaiona akashangilia. Wakamwambia, wewe hata miaka 50 hujafikisha hata miaka 50, wewe umemwonaje Ibrahimu? Ndipo Yesu anakuja kuambia jibu lililowachanganya, na wakachukua mawe wanataka wampige nayo. Akawaambia, kabla Ibrahimu hayupo, yani kabla Ibrahimu hajazaliwa, mimi tayari nilikuwepo. Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Na hii inatoa mwangwi wa uungu wa Yesu na umilele wake, ya kwamba alikuwepo muda mrefu kabla hata dunia yetu kuumbwa. Tuendelee. Aya ya 16, neno la Mungu linasema hivi. Anasemaje? Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Angalia hawa wazee wa imani wa zamani, miaka mamia kabla hata ya Agano Jipya, waliishi katika tumaini la marejeo. Waliishi katika tumaini ya ile mbingu mpya na nchi mpya inayosemwa kwenye Ufunuo 21 na 22. Na anasema waliiona kwa mbali, japo hawakuifikia, lakini walikufa katika tumaini. Biblia ina mambo ya kushangaza sana, mambo ya kutia moyo na mambo ya kutia nguvu. Unajua, unapojifunza unagundua kwamba hata Musa naye aliweka tumaini lake kwa Kristo. Utaniambia Yesu alitokea mbona miaka mamia kabla ya Musa kuwepo, karibu miaka 1500? Nakwambia ndio, lakini Musa alimuona Yesu kwa imani kupitia vielelezo vya zile sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa. Musa aliona mkombozi, alimuona Yesu akiwa msalabani, na pia maandiko yanatuambia kwamba Musa aliongea na Mungu uso kwa uso. Angalia kile kinachosemwa kwenye hii hii Waebrania sura ya 11 aya ya 24 na aya ya 25. Neno la Mungu linasema hivi: kwa imani Musa alipokuwa mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. 20 na 25. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. 26. Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Musa alikuwa na maarifa juu ya Kristo, na maarifa haya alijifunza kupitia mama yake ambaye alimfundisha akimwelekeza kwamba kupitia sisi wana wa Israeli uko uzao wa mwanamke ambao utakuja, iko nuru ambayo tunaiona lakini ni mbali sana. Musa aliona tumaini la Kristo, na kwa tumaini hili alikataa utajiri wa Misri. Kumbuka Musa alikuwa anaandaliwa kuwa mtawala kule Misri, alikuwa ni mkuu wa majeshi na alifundishwa katika elimu zote za Misri, lakini baada ya kupata maarifa na tumaini lililopo katika Kristo alikataa vile vyote. Paulo anatuambia hakuwa tayari kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo kule Misri, halafu baadaye apotee milele. Kwa hiyo tumaini hili la marejeo na la mbingu mpya na nchi mpya limekuwa ni tumaini sio tu linaloshikwa na kanisa la leo, hapana. Wazee wa zamani, wale wazee wa imani, kanisa la awali na waaminifu wote mpaka mwisho wa wakati wanaishi katika tumaini hili la marejeo. Ni miaka mingi imepita, kwa hiyo ni lazima au sio ajabu ukaona kwamba kuna watu ambao wanakejeli hili tumaini la watu hawa waaminifu wa Mungu, wakisema ya kwamba yuko wapi? Mbona miaka nenda miaka rudi, miaka mamia maelfu, tunasikia kwamba mmesema atarudi. Na unajua Biblia ililifahamu hili. Kwenye waraka wake wa pili kwa watu wote, Petro anasema hivi kwenye ile sura ya 3. Nitasoma aya ya 3 mpaka karibu na aya ya 7, lakini utapata nafasi utasoma hii sura ya 3 yote. Neno la Mungu linasema hivi: mkijua neno hili kwanza, ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Wanakuja watu Na kuuliza kwa kejeli ya kwamba iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Na nikwambie watu hawa wapo wanaokejeli na kusema ya kwamba tumaini la marejeo ni la uongo. Lakini nataka kuhakikishia jambo moja. Neno la Mungu linafunua ukweli huu ya kwamba marejeo ya mara ya pili ya Bwana wetu Yesu Kristo ni dhahiri na ni uhakika kuliko asubuhi. Yaani ni jambo swala la jua kuchomoza asubuhi linaweza likawa probability, au swala la mchana kutokea inaweza ikawa probability ukilinganisha na swala la Yesu kuja. Yaani hakuna kitu ambacho kiko perfect kinaweza kikalinganishwa na ukweli huu wa uhakika ya kwamba atarudi, Bwana wetu anakuja. Unapoendelea kusoma anasema ya kwamba aya 5 anasema maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kwamba zilikuwapo mbingu na nchi zamani. Ehe, anasemaje? Ya kwamba zilikuwako mbingu tangu zamani na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Anachokisema kwenye aya ya 6 ni kwamba watu hao wanafunga macho yao wasione ukweli huu ya kwamba Mungu aliwahi kusema zamani ya kwamba ataiharibu dunia nzima kwa maji. Walikuwepo wapuuziaji kama ambavyo wapo leo, na ile dunia iliangamia pamoja na wale waliokuwa wapuuziaji. Neno la Mungu linasema hivi, dunia hii na mbingu za sasa zimewekwa akiba kwa moto. Kama ilivyokuwa zamani wako wapuuziaji, na kama ilivyokuwa zamani hili jambo litatimia na hao wapuuziaji watapotea kama walivyopotea wale wa kwanza. Ujumbe ni huu, ujumbe wa rehema ni kwamba watu hao waache kupuuzia neno la Mungu, waliamini, kwa sababu ile siku ni hakika itakuja. Sasa tuangalie baadhi ya matukio yatakayotangulia kuja kwake. Yesu alizungumza na wanafunzi wake akiwaandaa ya kwamba mtakapoona matukio hili na hili na hili, basi jueni ya kwamba nipo karibu, ninakaribia. Yapo matukio ninaweza nikagawanya kwenye makundi kama mawili hivi, matukio ya awali na matukio yaliyofuata. Tutatumia kitabu cha Mathayo 24 kama kitabu chetu cha rejea, lakini unaweza ukaangalia karibu injili zote kwenye zile aya za mwisho. Yesu alizungumza na wanafunzi juu ya matukio ambayo yangetangulia kuja kwake. Matukio haya mawili, kundi la kwanza la haya matukio ni udanganyifu. Soma aya ya 5 na aya 24, utaona habari ya walimu ya uongo, utaona habari ya makristo wa uongo, na kweli wametokea kiasi kwamba leo kumsikiliza tu mtu kusema mchungaji wangu kasema hiki sio salama sana. Ni bora ukajifunza neno la Mungu mwenyewe, ukaona kwamba neno la Mungu linasemaje. Anasema hivi kwenye Mathayo 24:5, anasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya wengi. Yaani kuna watu sio tu walimu wa uongo, lakini wanajiita ndio Yesu wenyewe. Yani ninafahamu ya kwamba mmeshaona baadhi ya matukio, wala sina haja ya kulizungumzia hilo. Lakini aya 24 anasema kwamba kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata wateule. Hatari kubwa iko hapa. Anasema watatokea makristo wa uongo, manabii wa uongo, hawaji tu wenyewe, watafanya ishara kubwa na maajabu hata kuwapoteza yamkini hata wale walio wateule. Unajua nyakati za zamani, kwa mfano nyakati za Elia alisema kwamba Mungu atakayefanya ishara ndiye Mungu. Lakini hapa tunaona ya kwamba shetani anakuja kupitia manabii wa uongo na makristo wa uongo, nao wanafanya ishara. Yaani Mungu anafanya ishara na wao wanafanya ishara pia, kama ilivyokuwa kipindi cha Musa na Haruni na wale wachawi wa kule Egypt. Neno pekee, usalama wetu pekee utakuwa katika kuliamini neno la Mungu lisilobadilika na sio katika ishara na aina hizo za maajabu. Lakini tukio kubwa la pili au kundi la pili ni kwamba Injili, habari njema, itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda. Na hapa tunaambiwa kwamba ndipo ule mwisho utakapokuja. Ametaja habari za vita, ametaja matetemeko, matetesi ya vita, magonjwa, njaa na kila aina ya majanga. Anasema baadaye habari njema itahubiriwa kuwa ushuhuda, ndipo ule mwisho utakapokuja. Bahati mbaya tena, jinsi shetani alivyo wa ajabu ni kwamba hata katika utimizaji wa unabii huu ya kwamba habari njema itahubiriwa ulimwenguni kote, kuna injili za uongo pia katika siku za leo. Yaani watu wanakuja, si tumesoma hapa ya kwamba wanakuja makristo wa uongo, manabii wa uongo, wanachangamana na watumishi wa kweli wa Mungu, wanapanda magugu katikati ya ngano ili kuweza kuwapotosha yumkini hata walio wateule. Ninachoweza kukisema ni kwamba salama yetu pekee katika hizi siku za mwisho sio kuangalia mchungaji anasema nini, sio kuangalia mwalimu wako wa dini anasema nini.
Yaani hata ninachofundisha hapa, nenda kakilinganisha na maandiko uone kama ndicho ninachokisema. Kwa nini? Kwa sababu salama yetu pekee ipo katika kumwamini Mungu na neno lake, na sio kuamini maneno ya walimu, kwa sababu utajuaje kama ni mwalimu wa uongo au ni nabii wa uongo? Neno la Mungu pekee ndilo linaloweza kutusaidia. Isaya 8:20, na waenende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, ni kwa sababu hakuna nuru kwao. Hakuna kitu kingine kinachoweza kutusaidia kubainisha ukweli katika uongo ukiacha neno hili la Mungu. Pointi nyingine ni kwamba Yesu atakapokuja ataonekana ulimwengu mzima mara moja. Tumesikia habari ya Makristo wa uongo. Kristo anatokea Kenya, Kristo anatokea Uganda na maeneo mengine. Lakini huyu Yesu atakapokuja ataonekana ulimwengu mzima mara moja. Neno la Mungu linasema hivi kwenye Mathayo 24 aya ya 27. Anasema, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Anasema hivi tena katika aya ya 29 mpaka ya 30, anasema, lakini mara baada ya siku zile, baada ya dhiki ile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka kutoka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Aya ya 30, ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Anasema ile siku anayokuja mataifa yote watamuona, tena wale waliokuwa waasi wataomboleza, watamuona akija kwa nguvu na utukufu mwingi. Amesema kwenye aya ya 27, kama vile umeme utakavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kitabu cha Ufunuo pia sura ya kwanza aya ya 7, neno la Mungu linasema hivi. Ufunuo sura ya kwanza aya ya 7, neno la Mungu linasema hivi, anasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Kuna kitu siku hizi, unyakuo wa siri. Watu wanafundisha ya kwamba Yesu atakapokuja atakuwa anachukua watu kwa siri, yani anakuja kiasi kwamba sisi maisha yataendelea, lakini tukiwa hatujui ya kwamba yeye ameshakuja. Neno la Mungu linafundisha ya kwamba atakapokuja halitakuwa jambo la siri, yatakuwa ni marejeo ya wazi, kiasi kwamba hautahitaji chombo cha habari kukwambia Yesu amekuja, wala hautahitaji rafiki akupigie simu akwambie Yesu amekuja. Kama vile umeme unavyoonekana mashariki hata magharibi, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake. Tena mataifa wataomboleza, tena kila jicho litamuona, hata haitakuwa ya siri, hata kuja kwa siri. Mathayo 24 aya ya 40 na aya ya 41, tuone neno la Mungu linasemaje. Tunazidi kuyaangalia maneno matakatifu ya Mungu, tuone kile ambacho yanasema. Mara zote huwa anapenda kusema ya kwamba tuna mawazo yetu na mitazamo yetu, halafu tuna neno la Mungu. Hatupimi neno la Mungu kwa mitazamo yetu, tunapima mitazamo yetu kwa neno la Mungu. Aya ya 40 mpaka aya ya 41, neno la Mungu linasema hivi. Anasemaje? Anasema, wakati ule watu wawili watakuwako bondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. 41, wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa na mmoja aacha. Hii aya imetumika na wengi kumaanisha ya kwamba atakuwa anachukua watu kwa siri, kwamba wanawake wawili wanasaga, mmoja anachukuliwa ghafla, na hata kuna movie zinaonyesha watu wanaendesha gari, mara ghafla dereva hayupo, ametwaliwa dereva. Au nyingine niliwahi kuona rubani anaendesha ndege, mara ghafla rubani hayupo, ametwaliwa. Hapana, hii aya kimsingi haimaanishi hivyo. Ukitaka kuangalia context ya hii aya, nenda kwenye kitabu cha Mwanzo 19:12 mpaka 14. Hapa anamaanisha watu wawili ambao wanaweza kuwa na ushirika wa karibu, lakini mmoja akawa amemwamini Yesu na mmoja akawa hajamwamini. Ukisoma hiyo Mathayo 19:12 hadi 14, unapata kisa cha Lutu pale, wakati ule wa maangamizo ya Sodoma na Gomora. Walikuwepo wakwe wa Lutu, yani waume wa wale binti zake, lakini binti wale wanatoka kwenye ule mji, wale waume wanaangalia pale. Ni kama kusema wale mabinti wametwaliwa wakati wale wengine wamefanywaje? Wameachwa. Kwa hiyo hii haimaanishi itakuwa ni jambo la siri, lakini inaonyesha ya kwamba mwisho wa siku kitakachokuja kuwa na uzito ni kwamba umemwamini Yesu au hujamwamini. Kwenye familia watakuwepo watakaookolewa na watakuwepo watakaopotea. Miongoni mwa marafiki watakuwepo watakaoongolewa na watakaopotea, kwa sababu kinachokuja kujali, kinachokuja kuwa na uzito ni kwamba umemwamini Yesu, ndipo utaokolewa. Lakini kama hivyo Haitawezekana mtu yeyote kuweza kuokolewa, kama anavyosema kwamba wawili watakuwepo wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wawili watakuwepo shambani wanalima, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Ninaamini hiyo iko clear. Kama bado haijakaa clear, karibu kwa maswali, lakini pia tuendelee kujifunza pamoja. Sasa baada ya kuona hayo matukio na baada ya kuweka sawa baadhi ya vitu, twende tukaone kwamba ile siku atakayorejea. Neno la Mungu linafundisha wazi ya kwamba hakuna aijuaye siku wala saa. Wapo watu ambao wameshatangaza tarehe wakisema Yesu atakuja wakati fulani. Mnakumbuka miaka ya nyuma kidogo watu walitangaza kwamba mwaka 99 utakuwa ni mwisho wa dunia. Watu wakauza vitu na nini basi, lakini tunaona ni tuko 2025, maisha yanaendelea. Neno la Mungu linasema ya kwamba habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika waliopo mbinguni, ila Baba peke yake. Unaisoma hiyo kwenye Mathayo 24, 26, 36, samahani, anasema walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake, wala malaika hawajui. Na hapa sasa hatuwezi kusema kwamba Yesu hajui siku ya mwisho ya dunia. Kuna baadhi ya translations za Biblia, ni vyema tukawa wanafunzi wazuri wa Biblia. Hapa anaposema kwamba hakuna aijuaye, hata malaika hata mwana, imeweka vizuri. Inasema but concerning that day, ni version ya Kiingereza, kwa hiyo nitaisoma kama ilivyo. No one makes it known, neither the angels nor the Son, but the Father, ikimaanisha habari ya siku ile na saa ile hakuna ambaye ataitangaza au hakuna ambaye ataifanya ijulikane, sio malaika, sio mwana, ila Baba. Na hapa imaanishi kwamba Yesu hajui. Yaani Yesu akiwa ni Mungu atashindwaje kujua siku ya mwisho ya dunia? Anamaanisha kwamba hakuna, no one makes it known, kwa maana ya kwamba hakuna mwenye mamlaka ya kuitangaza. Na hii inakaa katika namna ya kueleweka vizuri, kwa sababu tunajua kwenye kazi ya ukombozi kila mtu ana majukumu yake. Baba ana majukumu yake, Mwana alikuwa na majukumu yake, na Roho Mtakatifu pia ana majukumu yake. Wamegawana hivyo. Kwa hiyo ni vyema hii aya ikaeleweka katika muktadha huu wa baadhi ya tafsiri za awali za maandiko matakatifu zinazosema ya kwamba no one makes it known, na sio hii tafsiri iliyopo hapa ya kwamba hakuna anayefahamu. Lakini tunachojua ni kwamba licha ya kwamba hii siku itakuwa kama hakuna aijuaye siku wala saa, neno la Mungu linasema kwamba kwa wale wanaojifunza maandiko matakatifu hii siku haitawajia kama mwivi ajavyo usiku. Yaani hii siku inakuja kama mwivi, lakini haitakuwa ghafla kiasi hicho kwa wale wanafunzi wa Yesu wanaojifunza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 4. Nitasoma kwa haraka haraka. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 anasema hivi: lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Yaani kana kwamba nyinyi mnajua tayari, ila nawakumbusha, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiwapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwanamke. Ehe, anasemaje? Umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Sura ya 4 aya ya 4, zingatia. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi sio wa usiku, sisi sio wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa wanafunzi, hii siku haiji kama vile mwivi ajavyo usiku, kwa sababu tumepewa dalili, tumepewa ishara, tumepewa matukio ambayo tukiyaona hayo tunajua ya kwamba yu karibu milangoni, na ni kazi yetu kuambia ulimwengu, na ndicho tunachokifanya, ya kwamba mwana wa Adamu yuaja na amekaribia sana. Ni lazima tujiandae. Tusipojiandaa ile siku itatukuta kama mwivi. Na huu ni wito kwa Wakristo, huu ni wito kwa watu wa ulimwengu, ya kwamba wakati wa kucheza na dhambi umeisha. Tunapaswa kuwa wana wa nuru, ili kwamba hii siku isitukute kama mwivi tukajikuta tumeangamia. Ni muhimu sana hiyo. Haitajalisha umekaa kanisani kwa muda gani, itajalisha umekutwa ukiwa katika hali gani wakati huo. Ukikutwa umelala utapotea, wala haitajalisha kwamba wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mchungaji, wewe ni mwimbaji, wewe ni shemasi, hiyo kitu haipo. Itajalisha kwamba maisha yako yametamatika kwa namna gani. Na katika hili tunahitaji neema ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Twende tukaangalie mtiririko wa matukio. Yaani kila kitu kipo, ni kama tumepewa kalenda ya mtiririko wa matukio yale ambayo yatatokea kabla Yesu hajaja. Na ndio maana Wathesalonike wa kwanza 5:4 anasema kwamba ile siku kwa ninyi wa Kristo haita, au kwa ninyi mnaoamini wana wa nuru, haitakuwa kama mwivi. Tumepewa mpaka matukio ambayo tukiyaona tunajua ya kwamba kumekucha.
Mwokozi wetu yupo milangoni. Twende tuangalie. Yesu atakapokuja, pointi ya kwanza, atakuta maisha yakiendelea. Ziko movie zinapotosha maandiko, ni kama zinaonyesha wakati ule wa marejeo kila kitu kina freeze, kinakuwa still, hakuna mambo yanayoendelea. Neno la Mungu linasema hivi, Yesu atakapokuja maisha yatakuwa yanaendelea. Mathayo 24:37 mpaka 39 anatoa habari ya ulimwengu wa wakati ule wa gharika. Anasema kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, watu walikuwa wakiona kuolewa, wakipanda mashamba na kuvuna, wakipeleka watoto wao shule, wakipiga story, wakifanya kila kitu, lakini ile siku ilikuja kwa ghafla ikawachukua wote, wala hawana habari. Na anamalizia kwa kusema ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa hiyo matukio, mambo yatakuwa yanaendelea kama kawaida. Jambo la kwanza, waovu walio hai. Tafsiri yake Yesu atakapokuja atakuta makundi manne ya watu duniani. Hata leo yapo hayo makundi, ni manne, ninaenda kuyataja. Kuna waovu waliokufa, kuna waovu wanaoishi, kuna wenye haki waliokufa, kuna wenye haki wanaoishi. Haya makundi manne Yesu atayakuta anapokuja. Mambo gani yatawatukia? Kundi la kwanza ambalo litakutwa likiwa liko hai katika yale manne tuliyojadili ni wale waovu walio hai. Neno la Mungu linasema hivi, waovu waliokutwa wakiwa hai watakufa, watakuja kuungana na waovu wengine ambao watakuwa wamekufa kwa wakati huo. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Yesu anakuja, wapo watu ambao wataiambia milima tuangukieni na miamba iwafukie na kuwasitiri dhidi ya ule utukufu wa huyu mjumbe wa asubuhi anayekuja. Kwa hiyo watakufa kama matokeo ya ule utukufu wa Mungu. Lakini pia unajua neno la Mungu linasema ya kwamba wakati huu kutakuwa kuna tetemeko kubwa ambalo halijawahi kushuhudiwa zaidi ya lile lililotokea wakati ule Yesu akikata roho na wakati ule Yesu akiwa anafufuka pale. Neno la Mungu linasema hivi, Ufunuo sura ya 19 tutaenda kusoma aya ya 11 mpaka aya ya 18, halafu tutarukia aya ya 21. Lakini kwa sababu ya muda nitaenda kusoma aya ya 11, ya 17 na ile aya ya 21, halafu kwa muda wako utaenda kumalizia aya yote. Ufunuo 19:11 inaanza inatuonyesha taswira ya marejeo. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona mbingu zimefunguliwa, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki awahukumu na kufanya vita. Hapa tunaona utangulizi wa yale marejeo. Ni kama Yesu anaonekana katika mawingu, anasema akiwa amepanda farasi, yeye aliyempanda anaitwa Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki anahukumu ulimwengu. Turukia aya ya 17, anasema kisha nikaona malaika mmoja akisimama katika jua, akalia kwa sauti kuu. Ehe, anasemaje? Akiwaambia ndege wa angani, mkutane kwa karamu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wa wapandao na nyama ya watu wote, waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa. Ni mizoga hii, watu wameshakufa, wale ambao hawakumwamini Yesu wametawanyika katika uso mzima wa dunia kiasi kwamba hakuna wa kuwazika. Na unajua hili jambo hata Yeremia aliliona, alisema ameona mizoga imetawanyika dunia nzima, wala hakuna wa kuwazika. Hawa ni waovu ambao walishindwa kumwamini Yesu katika nyakati za uhai wao. Bahati mbaya ni wafalme, ni majemedari, ni watu maarufu, ni mashujaa. Leo ninatoa ujumbe kwenu watu wenye vyeo mliobarikiwa kuwa na mamlaka, ni kwamba hivyo vyeo havitawasaidia kitu katika ile siku kuu ya hukumu ya Mungu. Ni vyema ukawa na cheo lakini ukawa mwaminifu kwa Mungu. Wapo wajumbe wa Mungu waaminifu katika historia waliokuwa na vyeo vikubwa lakini bado wakawa waaminifu kwa Mungu. Haina haja ya kupotea, wala haina haja cheo chako sio udhuru wa kukufanya upotee. Unaweza ukatumikia cheo chako lakini bado ukawa mwaminifu kwa Mungu. Aya 21, neno la Mungu linasema, na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye utokao, yeye aketie juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Wale waliosalia anasema waliuawa. Hawa ni waovu waliokutwa wapo hai. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni kwamba waovu waliokutwa wapo makaburini watasalia humo makaburini. Hakutakuwa na nguvu ya ufufuo itakayowafufua hapo. Ufunuo sura 20 aya ya 5 linasema hivi neno, hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Mbele kidogo tutaenda kuangalia habari ya hii milenia, hii miaka 1000. Lakini tunachojifunza sasa hivi ni kwamba waovu waliokutwa makaburini wanasalia makaburini. Neno la Mungu linasema hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Tuje kwa wenye haki. Anasema neno la Mungu linasema wenye haki waliokutwa wakiwa hai watabadilishwa, Kufumba na kufumbua. Nenda kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15, pale utasoma aya ya 50 mpaka aya ya 54. Neno la Mungu linasema hivi: ndugu zangu, tusemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haviwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kuto kuharibika. Anaendelea kusema hivi, anasema angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika, kufumba kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuka, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Ehe, hilo ni kundi la wenye haki waliokutwa hai, watabadilishwa, watapewa miili ya kutokufa. Na unajua hilo pia ndilo Paulo analirudia kwa Wathesalonike, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya ya 15 mpaka ile aya ya 17. Hawa ni wenye haki waliokutwa wakiwa hai, wanabadilishwa. Maana anasema mwili huu hauwezi kurithi ufalme wa Mungu, ni lazima ubadilishwe, huu wa kufa uvae kutokufa, huu wa mavumbi uvae ule mwili wa mbinguni. Kundi la mwisho ni kwamba wenye haki waliokutwa wakiwa wamekufa watafufuliwa. Haleluya! Na hii ndiyo tumaini tulilonalo katika Kristo, ya kwamba tujapokufa ipo siku tutaishi tena. Tangu yule Abeli mwaminifu wa kwanza mpaka mwaminifu wa mwisho ambaye atauawa kwa sababu ya uaminifu wake kwa Mungu, tunaambiwa kuna pambano kuu linakuja, nitakuja kufundisha hilo somo. Watafufuliwa wote, nguvu za kuzimu hazitaweza kuwashikilia tena. Na unajua ninapozungumzia kuzimu, nazungumzia kaburi. Nenda soma Ufunuo 20 sura ya 6, Ufunuo 20 sura ya 6. Unaweza ukasoma pia hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 15 aya ile ya 54 mpaka 56. Ufunuo 20:6, neno la Mungu linasema hivi: huo ndio ufufuo wa kwanza, huo wa wenye haki. Anasema juu ya hao mauti, anasema heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo huo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye miaka 1000. Kuna ufufuo wa aina mbili katika siku za mwisho. Kuna ufufuo wenye haki unaoitwa ufufuo wa kwanza. Ufufuo huu Biblia inasema heri na mwenye haki ni yule aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Ikiwa Yesu atakuja akakukuta umelala mauti na ulikuwa mwaminifu, akanikuta nimelala mauti na nilikuwa mwaminifu, nitakuwa sehemu ya wale watakaofufuliwa katika ufufuo wa kwanza. Utakuwa sehemu katika wale watakaofufuliwa kwenye huu ufufuo wa kwanza. Katika ufufuo huu neno la Mungu linasema heri na mwenye haki, heri ni yule aliye na sehemu katika ufufuo huu wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu katika hawa mauti ya pili haina nguvu. Tutaenda kuiangalia hiyo mauti ya pili ni nini, lakini neno la Mungu linasema mauti ya pili ni ziwa la moto. Mpaka wakati huu tuangalie taswira ya dunia. Dunia imebaki tu na waovu, tena haina uhai. Maana waovu waliokuwa hapo makaburini wapo makaburini, waovu waliokuwa hai wamekufa, wenye haki waliokuwa wamekufa wamebadilishwa, wamefufuliwa wakiwa na miili mipya. Wenye haki waliokutwa wakiwa hai wamebadilishwa, kwa pamoja wamemlaki Bwana hewani. Dunia haina mkazi hata mmoja, ni mizoga tangu mwisho huu mpaka mwisho huu, hakuna wa kuwazika. Wenye haki wako mbinguni, waovu wako duniani. Hali hii itadumu kwa ule muda wa miaka 1000. Ndipo hapa anasema milenia. Ndio maana neno la Mungu linasema kwenye Ufunuo 20:5 ya kwamba wale waovu hawakuwa haki hata ile miaka 1000 itimie. Swali linalokuja, watakatifu wa Mungu watakuwa wanafanya nini katika hii miaka 1000? Ehe, Ufunuo 20 sura ya 3 na tutasoma Ufunuo 20 sura ya 6 mpaka ya 9. Ufunuo 20:3 anasema hivi: akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hiyo yapaswa afunguliwe muda mchache. Unajua shetani amezoea kudanganya watu wa Mungu, hiyo ndiyo furaha yake. Kwa hiyo shetani anabaki katika huu ulimwengu, neno la Mungu linatuambia hivyo, katika hii kuzimu amekosa mtu wa kumdanganya, ni kama amefungwa kwa ile miaka, kwa huo muda wa miaka 1000. Kwa hiyo kifungo cha shetani katika ile miaka 1000 kitakuwa ni kuzunguka zunguka katika hii dunia hii ambao wakati huo sasa neno la Mungu linasema ni kama kuzimu, akikosa mtu wa kumdanganya. Neno la Mungu linasema hivi, akatia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa. Lakini sio kwamba mataifa wapo wanaishi ila shetani ana uwezo wa kuwadanganya. No, ni kwamba wamekufa wote kiasi kwamba hakuna wa kumdanganya. Neno la Mungu linaendeleaje? Aya ya 6 mpaka ya 9 anasema watu hao waliofufuliwa watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye katika miaka 1000. Kule mbinguni watakatifu watafanya kazi ya hukumu. Anasema hapa watakuwa makuhani, watafanya kazi ya kuhukumu.
Na ndio maana neno la Mungu linasema kwenye Wakorinto wa kwanza 6:5 ya kwamba watakatifu wa Mungu watawahukumu malaika. Hivyo hivyo neno la Mungu linasema kwenye Mathayo 19:28, wakati Petro ameuliza kwamba tumekufuata Yesu, tutapata nini? Yesu anasema kwamba mtaketi katika viti 12 mkihukumu makabila 12 ya Israeli. Hapa hukumu zitapitiwa, vitabu vya mbinguni vitapitiwa. Ukisoma Ufunuo 20 anasema hivyo. Kwa sababu gani ni muhimu? Watu wa Mungu watapaswa kufahamu jinsi Mungu alivyoendesha hukumu kwa wale waovu. Kutakuwa na wachungaji ambao walikuwa wanaonekana waaminifu katika huduma yao, lakini ambao hawataonekana miongoni mwa wale waliookolewa. Watakatifu wa Mungu watauliza, kwa nini? Mbona mchungaji fulani tuliona alikuwa yuko vizuri, lakini hatuoni miongoni mwa waliookolewa? Watapata kazi ya kupitia historia zake katika vitabu vya mbinguni. Ndipo ataona ya kwamba alipokuwa akitoka pale mimbarani alikuwa anaenda kufanya mambo maovu huko kwa siri, na Mungu atawaambia kwa sababu ya maovu haya hajastahili kuingia mbinguni. Kutakuwa na mwimbaji maarufu ambaye alionekana anamtukuza Mungu kitaifa na hata kimataifa, ambaye hataonekana mbinguni. Watakatifu wa Mungu atauliza, mwimbaji fulani mbona hatumuoni? Mungu atasema pitieni vitabu, angalieni historia yake, maisha yake ya siri, jinsi alivyokuwa ananikosea huko sirini. Alafu hii kitu itaendelea kwa miaka 1000. Baada ya hapo watu wa Mungu watasema ni za kweli na za haki hukumu zako. Watakiri ya kwamba kila aliyepotea amepotea kwa sababu ya uovu wake, na kila aliyeokolewa ameokolewa kwa sababu alimwamini Yesu. Na haya sio maneno yangu, neno la Mungu linasema hivyo ya kwamba vitabu mbinguni vilifunguliwa, watu wote wakahukumiwa sawasawa na mambo yaliyoandikwa kwenye hicho kitabu. Angalia neno linalosema Ufunuo 20:12, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Haya ni matukio ambayo yatatokea katika miaka 1000, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa, wale wafu walio duniani sasa ambao hawajapata nafasi ya kwenda mbinguni. Twende pamoja hapa. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Mchungaji, hubiri neno la Mungu, lakini hakikisha unaishi maisha matakatifu. Usidanganye watu wa Mungu. Mungu atakuhukumu kwa sababu ya nuru uliyoifahamu na kuifundisha ambayo hujaiishi. Mwimbaji, imba, mtumikie Mungu. Hakikisha maisha yako ni matakatifu katika unavyoonekana mbele za watu na sirini pia, kwa sababu Mungu atahukumu. Matendo yetu yanarekodiwa mbinguni, watu watakuja kuona. Ndio maana neno la Mungu linasema yale yaliyofanyika sirini atayaweka wazi, dunia nzima itajua na itaona ulivyokuwa unamkosea Mungu. Kwa hiyo haitoshi tu kupata umaarufu kumwimbia Mungu, hakikisha ya kwamba maisha yako sirini na hadharani yanapatana na Mungu, usije ukapotea. Ipo siku ambayo yaliyofichwa yataweka wazi. Ombi langu na liwe ombi lako pia ya kwamba tuwe na maisha matakatifu yaliyonyooka katika mazingira ya siri na katika mazingira ya wazi pia, kwa sababu kama nilivyosema, ninasema tena, kitakachojalisha siku hiyo sio umaarufu uliokuwa nao kama mchungaji, sio umaarufu uliokuwa nao kama mwimbaji, mshiriki. Kitakachomaanisha siku hiyo, kitakachobeba uzito, sio ushiriki wako uliokuwa nao kwenye matukio ya kanisa, sio sadaka nyingi ulizotoa, sio michango mingi uliyoifanya, sio yatima wengi uliowalisha. Hayo yote ni muhimu sana, tena ni lazima uyafanye kama Mkristo. Lakini ndugu yangu, nakwambia ya kwamba kama bado ulikuwa hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama maisha yako hayakubadilishwa na ulikuwa unafanya hayo katika namna ya maigizo, utapotea. Ni vyema ukabadilika kabla ya wakati kuwa umechelewa sana. Miaka 1000 imeisha. Baada ya miaka 1000 kuisha, nini kinatokea? Wale wenye haki wanashuka tena duniani. Tunaambiwa kwamba kwenye Ufunuo 27 kwamba na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Wale waovu wanafufuliwa tena, lakini wanafufuliwa wakiwa na nia zile zile ambazo walikufa nazo. Neno la Mungu angalia linavyosema kwenye aya ya 8 na aya ya 9. Shetani anawakusanya tena, wanamwamini shetani tena, wanaungana wakiwa na nia ile ile ambayo pia ni nia ya shetani ya kushindana na Mungu, yaani mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, ambaye kwa muonekano wake tu uliwaua wote wakawa wamekufa. Sasa wanafufuka, lakini bado wana nia ile ile ya kutaka kushindana na Mungu. Na hapo tunaambiwa kwamba shetani akiwa amekwisha kuwakusanya kwa ajili ya ile vita kuu, anasema ya kwamba moto unashuka kutoka mbinguni unawala. 10 anasema na yule ibilisi mwenye kudanganya akatupwa katika lile ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Katika somo lililotangulia tulishajifunza habari za moto wa milele na tukaona ya kwamba sio moto ambao unawaka bila ukomo. Ukisoma ile aya ya 14 anasema kwamba mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Baada ya hapa waovu wanateketezwa. Aya nyingi za maandiko zinasema ya kwamba mpaka pale ambapo watakuwa majivu. Obadia anatuambia watakuwa kana kwamba hawakuwahi kuwapo. Baada ya hapo ndipo unakuja kwenye Ufunuo 21 na Ufunuo 22, habari ya mbingu mpya na nchi mpya. Katika mbingu mpya na nchi mpya hakuna shetani, hakuna uovu, hakuna maumivu wala kilio, hakuna machozi. Anasema kwamba atayafuta katika macho yao, na akishakuwa amemaliza hakutakuwa na machozi tena. Wito wangu siku ya leo ni kwamba jitahidi kwa neema ya Yesu, mradi tu bado unaishi, na mradi tu bado una nafasi ya kuipokea kweli, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu bila kufanya hivyo mwisho wako ni mchungu sana. Bila kufanya hivyo mwisho wangu ni mchungu sana. Ni kama kusema tumaini letu pekee katika dunia hii lipo katika kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninachoweza kusema ni kwamba yajayo yanatisha sana kwa wale ambao hawajampokea Yesu, lakini kwa wale waliompokea Yesu yajayo yanafurahisha sana. Mungu akubariki. Ninatumai kuwa pale. Ninakuombea hata wewe ya kwamba tusikose uzima wa milele. Tuonane katika mbingu mpya na nchi mpya, kama hatutaonana katika dunia hii ya sasa. Mungu akubariki sana, tuendelee kuwa pamoja. Habari hizi zinanipa matumaini na nguvu ya kusonga mbele. Mwenyezi Mungu akubariki sana.